Asante mwenyekiti kwa kunipa fursa hii na fursa nyingine tena ya kuja kuongea mbele hapa. Lakini pia katiba hii itatusaidia sisi watu wote. Lakini kabla sijaendelea mwenyekiti, naomba nitambue uwepo wa watu ambao wamenunua iPhone 15 na hawana kazi. Jipigeni makofi popote mlipo ambao mmelifanikisha zoezi la kununua iPhone 15 bila kazi yoyote. Makofi mengi jipigieni na poleni na kazi. Naomba niendelee mwenyekiti.
Una kitambi, kitambi bila hela ni ugonjwa.
Kwa unataka kutuambia babako wewe ni mgonjwa?
Eh.
Lakini kabla sijasoma katiba mwenyekiti, naomba nitambue uwepo wa wanawake wafupi.
Look at this dude.
Asante. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa wanawake wenye makalio makubwa, nyashi.
Wait till you see the.
Makofi tena.
No, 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 no.
Asante. Lakini kabla sijaendelea, naomba nitambue uwepo wa wanaume wanaojichubua. Asante. Lakini kabla sijaendelea, naomba nitambue uwepo wa wanawake warefu wafunga minara. Asante. Na mwakani tunahamishia kazi TANESCO nyinyi mtakuwa mnafunga ile nanili zile nguzo za umeme. Lakini kabla sijaendelea, naomba nitambue uwepo wa wanaume wenye vitambi.
Look at this dude.
Asante. Lakini pia naomba nitambue uwepo wa wanawake wote ambao wanalea waume zao. Mashujaa nyinyi, makomando. Jipigeni makofi mengi mengi. Kabla sijaendelea, naomba nitambue uwepo wa wanaume wanaolelewa. Asante. Lakini mwenyekiti, naomba nitambue uwepo wa mishangazi. Mishangazi popote mlipo, jipigieni makofi mengi sana, mnatuokoa sana nyinyi.
God have mercy upon us.
Lakini naomba nitambue uwepo wa masponsa. Asante. Sasa mwenyekiti, ningependa kuambia wanawake, ukiona unatafuta mwanaume mwenyewe ana gari na haumpati, nunua wewe gari. Usipate shida, nunua wewe gari. Maana sisi wenyewe wanaume hatupendi mwanamke anayetaka magari. Kwanza sisi tunapenda kutembea, ndio shida sisi wanaume, sisi na yetu wanaume. Mwenyekiti, sisi wanaume lazima tuwaoneshe staili zetu za miendo jinsi tunavyotembea. Lazima ugundue miendo tofauti tofauti. Tutakuoneshaje kama sisi tunaweza kubounce, tunaweza kunesa, tunaweza kutembea kijoti joti, tunaweza kutembea kiazonto. Lazima tukuoneshe staili za kutembea. Kwa hiyo sio kama sisi hatupendi magari, tunapenda magari, lakini sisi wenyewe hatupendi mwanamke ambaye anataka gari. Kwa hiyo ukiona mwanamke unataka mwanaume mwenyewe ana gari na haumpati, nunua wewe gari. Au kiwanda cha magari kilisema hakiuzii wanawake magari, au sisi ndo hatujui. Unaweza ukakuta viwanda vya magari haviuzii wanawake magari. Basi ikikupendeza sana, nunua gari, achana na mtu asiye ambaye hana gari, nunua wewe gari. Kinachomata ni kwamba tumeumbwa na miguu, na hakuna penyewe walisema tutaenda mbinguni na magari. Hivi vitu vyote ni vya kupita. Ndio maana tukisema tunapita duniani, tunapita, maana yake sisi ni watu wa miguu, kukanyaga kwa miguu. Ukiona sehemu uliyopo hamna gari, nunua wewe gari. Asante mwenyekiti.